Asante. Wewe nivue kofia nione vizuri, sio mkasema ana kipara. Sina maana kwamba wenye vipara hawako sawa. Itigi, punga mkono tusalimiane wote wa huku barabarani. Haya, kunja ngumi peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi nimewahi kufanya mkutano hapa Itigi zamani sana, mwaka 2010. Tulikuja hapa na Dr. Slaa wakati anagombea urais. Tulifanya mkutano sehemu fulani kwenye viwanja fulani vya reli, nakumbuka mpaka leo, mwaka 2010. Kwa hiyo leo ni mara yangu ya pili kuja Itigi. Tumekuja kwenu kuzungumza na nyie kuhusu mambo muhimu yanayohusu maisha yetu. Tulipotafuta uhuru mwaka 61, baba wa taifa alisema tunataka kuwaondoa wakoloni wazungu kwa sababu wazungu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga namba moja, wameshindwa kuwaondolea Watanzania maradhi namba mbili, na wameshindwa kuondolea Tanzania ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichanganya pamoja zinakuwa 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Ni nchi ambayo tuna mbuga kubwa na za maajabu. Mbuga yetu ya Serengeti iko kwenye Wonders of the World. Ngorongoro iko kwenye maajabu ya dunia. Ni nchi ambayo tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Wazungu wanakuja kwa mamilioni kutembelea mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo tumezungukwa na bandari. Bandari ni mlango wa fedha, unaanzia Tanga mpaka Mtwara, ni bahari, mlango wa fedha. Na Mungu alivyotupenda akatupa nchi saba landlocked. Nchi ya Zambia ni landlocked. Nikizungumza landlocked, haina mlango wa bahari. Leo Waafrika hatutengenezi gari, hatutengenezi katapira, hatutengenezi hata hiyo kamera, na hata hapa Tanzania hatutengenezi hata njiti za kutolea nyama kwenye meno. Wachina wanachukua magogo hapa kwetu Tabora hapa, wanayapeleka kule, wanatengeneza toothpick zinakuja hapa made in China. Nasema uongo? Afrika hatutengenezi chochote. Kwa hiyo nikizungumza kwamba tumezungukwa na nchi saba landlocked, Zambia, Malawi, Kongo, Uganda, Rwanda, South Sudan na nchi nyingine zote, mtu akilima au akiiba akitaka kununua gari Japani ili aendeshe gari za kwao kule Zambia au Kongo au Rwanda au Burundi, akinunua gari kule Japani huwezi kulibeba magari au katapira huwezi kuibeba kwa ndege, linasafirishwa kwa bahari. Dunia imezungukwa na bahari, na kwa sababu hawana mlango wa bahari, inakuja inapita Tanzania ambako tuna mlango wa bahari. Maji ya bure alitupa Mungu. Hiyo gari ikifika tu pale, sisi tunachotakiwa kufanya ni kuchimba kitu kinaitwa magati. Magati ni pale meli zinapopaki, tunaweza kusema kwa lugha rahisi mtakayoielewa, stendi ya meli. Kazi yetu ni kutengeneza stendi ya nini? Ya meli, zipaki pale zishushe mizigo. Kwa hiyo gari ikiingia tu inaenda Kongo, sisi tunaingiza nini? Tunaingiza nini? Mpunga, fedha. Yaani maji ya bure alitupa Mungu. Mkongo akiiba kule akanunua gari, wakinunua makatapira wakajenge barabara, wakinunua matrekta kutoka China yanapita, wakinunua madawa, wakinunua nguo, hata nguo tunazovaa za mitumba ni za wazungu, wametubakizia mabaki. Pesa inafanya nini? Si kama tunaelewana? Mnaelewa vizuri? Pesa.
Inafanya nini? Inaingia. Na ile gari ikishuka pale, ili isafiri kutoka Dar es Salaam iende Tunduma, ivuke kwenda Kongo, itaweka mafuta kwenye kituo cha Mtanzania. Pesa imetoka Kongo imeingia kwa mwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta atamwajiri kijana, atamlipa mshahara. Pesa imetoka Kongo imeingia kwa mwenye kituo, imeingia kwa yule kijana. Yule kijana atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, hela imeingia kwake. Huyu mama atamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Yule amepata hela, atataka kujenga, fundi ujenzi atapata hela, fedha inazunguka. Mungu ametupa bure. Tuna madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ukienda kwetu Tarime ni dhahabu tupu, watu wanauawa, zinaondoka na wazungu. Mungu ametupa kila kitu. Lakini leo nchi ya watu milioni 60, hata bandari peke yake rais wenu amesema hatuwezi kuendesha, amewapa Waarabu milele mpaka kiama. Si kama mnaelewa hivi? Mnaelewa vizuri nyie? Yaani iko hivi, tuko milioni 60, tunapata uhuru mwaka 61. Dubai ilikuwa na watu 79,000, leo wako milioni 3 peke yake. Sisi tuko milioni 60. Kwamba sisi hatuna vijana, hatuna watoto wanaoweza kuendesha bandari zetu, tumewapa Waarabu. Samia alikuta wakina Kikwete wameuza dhahabu. Leo Tanzanite yetu inatoka hapa inakwenda India, inakwenda kuzalisha ajira za watu milioni 16 mpaka 20. Haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Akakuta na yenyewe imeenda, na yeye akauliza ni nini kimebaki? Imebaki bandari, na yeye amepiga mnada milele mpaka kiama. Tumekuwa na uongozi wa hovyo, uongozi usiojali watu, uongozi wa watu wa ajabu. Mimi nilisoma kitabu cha Man of the People. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Chief Nanga, na mimi ni mwalimu by the way. Yule mwalimu anamwambia rafiki yake anaitwa Odili Samalu kwamba bana, yule mwalimu alienda akagombea siasa akachaguliwa akawa waziri wa utamaduni. Ameenda sasa shuleni kwake pale kutembea, ameenda na VX, gari nzuri kama ya kwangu hiyo hapo. Ilikuwa mbunge bana. Anamwambia mwalimu mwenzake kwamba waliyekuwa wanafundisha naye kwamba bana, mtu akitaka kukufanya wewe waziri, tafadhali kimbia. Uwaziri ni utumwa. Anamwambia mwalimu ambaye kula kwake mchana hajui atakulaje. Huyo mtu amekuja na kahawa iliyoagizwa kutoka nje ya nchi, anawaambia maji yachemshwe tu, kahawa isiwekwe, ile mnayokunywa nyie iwekwe ya kwangu. Alafu anamwambia hiyo kazi ni utumwa, alafu yeye haiachi. Mna serikali na viongozi ambao wanawafundisha nyie kwamba maskini ndio wataenda mbinguni, kwamba umaskini ni sifa, kwamba umaskini ni kitu kizuri, wakati wao hawataki huo umaskini. Kwani wao hawataki kwenda mbinguni? Hawataki heri wao? Umaskini ni laana kwenye nchi hii, na umaskini wetu umetengenezwa na serikali ya CCM. Ni watu wangapi wanakwenda hospitali hawapati madawa na wanakufa? Tunakuja kuambiwa Mungu ametwaa, si Mungu ametoa. Kumbe ni mtu angeweza kupona. Watoto wenu wanapata elimu ya aina gani? Watoto wa wazungu wa Australia na Wajerumani wanafundishwa dhahabu ya Watanzania. Watoto wenu wanakwenda kufundishwa shuleni panzi ana miguu mingapi badala ya kufundishwa namna ya kuchimba dhahabu yenu. Serikali ya kipumbavu kwa miaka 60. Askari wetu wana matatizo, walimu wana matatizo, wananchi wana matatizo kwenye utajiri. Kwenye wimbo wa Bob Marley unaitwa Rat Race, anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Ndio Tanzania, katikati ya utajiri wajinga tumekuwa maskini. Tunachagua wabunge ambao hawajui wajibu wao. Nilikuwa na mbunge wenu yule Yahya Masare bungeni, mbunge bubu na kiziwi.
Bungeni. Kazi ya mbunge sio kupiga meza. Hawa ndio wabunge wajinga ambao serikali ikitaka kutuuza ikasema tuuze watu wa Itigi, watasema ndio. Siku moja mimi Mheshimiwa Lissu tukiwa bungeni pale, dada mmoja anaitwa Ngonyani akawa pale bungeni. Huwa mnaweza kumove mtu akaja kukaa kwenye kiti chako, mkawa mnazungumza, mnateta, hata kama ni wa CCM akaja upande huu mnazungumza. Amekaa na mimi pale, akasikia wenzake wanaitikia ndio, na yeye akaongeza chorus ndio, alafu ananiuliza hivi walikuwa wanasema nini? Haelewi kama spika alikuwa anahoji tuue watu wa jimbo lako, yeye haelewi, yeye ameitikia, alafu anauliza walikuwa wanasema nini? Kwenye kiti cha kila mbunge kuna microphone, kazi yake ni kuwasha na kuzungumza. Ndio maana leo mnanifahamu mimi, mnamfahamu Msigwa kwa sababu tulikuwa wabunge wa wananchi, tulikuwa wabunge wa wananchi, tulikuwa wabunge wa Tanzania. Hebu fikiria Samia angeleta huu mchezo, tuko bungeni pale kuuza bandari. Hebu fikiria huo moto ungekuwaje? Kwamba tuko na Lissu pale anapiga winga, mimi nilikuwa mshambuliaji, Msigwa beki, kuna Lema pale, moto ungewaka pale bungeni. Lakini leo rasilimali zetu zinapigwa mnada, na wanaosababisha haya yote lawama ni kwenu wananchi. Mmeshindwa kufanya maamuzi ya kuchukia umaskini wenu unaosababishwa na nyie wenyewe kwa kura zenu. Mnayo nguvu kama wananchi. Kwa pamoja, hii Manyoni hii ina askari wangapi? Mkiamua kuchagua mtu wenu na mkamsimamia, hawa askari wote watajificha uvunguni, hawatasogea kwa sababu nao wana mwili na wanaumia kama sisi. Tukifanya mchezo na maisha yetu, tukifanya mchezo na uchaguzi, tunaweka watu wasiokuwa na huruma, mtakuta siku moja tumepigwa mnada. Nchi ndogo tulizokuwa nazo zimetuacha kiuchumi. Leo ulitegemea maeneo yenu ya Singida, maeneo ya Dodoma ingekuwa ni eneo kubwa la uzalishaji wa mafuta ya alizeti na tungekuwa tuna export nje ya nchi. Leo ungetegemea watu, ungekuta mnaendesha magari hapa. Nani hapendi kuishi kwenye nyumba nzuri? Nani hapendi kukaa kwenye, nani hapendi kuwa na? Leo hapa tukisema Mungu anakuja hapa na tunataka kwenda peponi, lakini kiingilio 100,000, wengi mnaenda motoni, wengi mnaenda motoni. Nasema uongo? Kwenye nchi ya asali na maziwa, serikali yetu imeagiza mafuta ya kula mwaka jana ya bilioni 690 kutoka nje ya nchi, wakati watu wa Singida mngeweza kulima alizeti, mngeweza kulima mawese, mngeweza kulima michikichi, tukatengeneza viwanda. Leo tungekuwa na viwanda hapa. Kiwanda kinaajiri kuanzia mwenye ujuzi na mpaka asiyekuwa na ujuzi. Kwenye kiwanda wafanyakazi wa viwandani wanakula kwa mama ntilie. Mama ntilie angepata soko pale. Tunapochukua fedha hizo kuzipeleka nje ya nchi kununua mafuta, ina maana tunachukua fedha ya mkulima wa kawaida anayekula mafuta hapa, tunaipeleka kutengeneza ajira nje ya nchi. Si kama mnaelewa? Tunaagiza ngano asilimia 90 kwenye ardhi ambayo nimewaambia ni 900,000 na nje ya nchi. Hatuwezi, tutatengenezaje ajira kama mazao ya kilimo, mazao ya chakula tunaagiza? Usalama wa watu wetu uko wapi kama tunakwenda kununua sukari, tunanunua chumvi, hivi vitu vingi vinakuja vime expire. Ndio maana watu wetu wameanza kupata kansa kwa wingi, ndio maana watu wetu wanakufa, kwa sababu kwenye nchi hii ukimpa mtu pale bandarini milioni 10 atauza vitu viue watu wote bila kujali. Nasema uongo? Tunahitaji tufanye mabadiliko nchini. Watu waliopo madarakani tumewajaribu kwa miaka 63 wameshindwa. Huwezi kufanya jambo lile lile kama alivyosema Msigwa kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti. CCM hawana wanachoweza kutuambia. Nchi tulizopata nazo uhuru zimepiga hatua, zimetuacha.
Vijana wetu hawana ajira, watu ni maskini, mnaishi kwenye nyumba zisizokuwa na hadhi ya nchi tajiri kama hii. Hii ni nchi ambayo kwa kutumia bandari peke yake tungesema watu wakae nyumbani walipwe mishahara bila kufanya kazi. Leo hatuwezi kulipa hata walimu mishahara waliofanyia kazi. Sera yetu ya Chadema kwa mfano tulisema mngetuchagua kuwa na rais ambaye ni Lissu, tungelipa pension kwa wazee wote nchi nzima. Ukifikisha miaka 60 unakula pension, universal pension, kwa sababu kama ulikuwa fundi ujenzi, wewe ndio ulimjengea askari akakaa pale akafanya kazi ya uaskari. Usingekuwepo askari angelazimika ajenge nyumba yake asiende kufanya kazi hiyo. Kama ulikuwa mchoma mkaa, wewe ndio ulimchomea mkaa mwalimu, yeye akafundisha. Kwa hiyo na wewe unastahili pension kwa sababu umelitumikia taifa kwa kujenga, kwa kufanya kibarua, kwa kuchoma mkaa. Kila mtu anastahili pension. Ndio maana kwenye nchi zilizoendelea wanalipa universal pension bila kujali. Hawa hawawezi kulipa hata watumishi kwa sababu pesa nyingi zinaishia kwenye ufisadi na rushwa na wizi, na wezi wanapigiwa makofi, nyie mnaumizwa. Kodi kila kona. Leo mnaposikia deni la taifa, maana yake kama ungenunua kiberiti shilingi 20 itaongezwa iwe shilingi 200 ili serikali ikate kodi ikalipe deni la taifa. Wewe umeumia. Hii shilingi 150 ambayo imeongezwa pale, ungemnunulia mtoto wako chumvi, ungenunua daftari la mtoto wako. Leo ukisikia sukari, leo mafuta, petroli inafika bandarini kwa shilingi 1200. Hapa Itigi mnanunua shilingi ngapi? 3200, 3500. Maana yake nini? Kuna kodi na tozo mbalimbali 16 kwenye lita moja ya petroli. Mzigo wote anaubeba mwananchi wa kawaida. Maana yake kama hii petroli ingenunuliwa kwa shilingi 1800 pale kwenye kituo cha mafuta, sehemu ambayo mnalipa shilingi 5000 kuleta mizigo, ungelipa shilingi 2000, ungebakiza 3000 mfukoni. Sijui kama mnaelewa nyie. Hivi mnaelewa ninachokizungumza? Serikali hii ni serikali dhalimu, inawakandamiza, inawaibia. Imefika wakati tumeijaribu, imeshindwa, tunahitaji kuiondoa madarakani. Kunja ngumi nimlete kamanda mkuu azungumze na nyie. Haya, koroga Itigi peoples. Haitoshi hiyo, siwezi kumleta Lissu. Bawa. Leo hii bana maisha finya ubwabwa, hata wale ambao uchumi umeharibika wengine wamepiga tukafinya. Uongo kweli? Kunja ngumi kwa sababu ya kuonesha hasira dhidi ya watu wanaotuonea. Koroga koroga peoples. Peoples. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu zungumze na wananchi wa Itigi.